Makala yetu ya Kona ya Afya, tunajua wengi wanazungumzia hali ya baridi iliyopo nchini kwa sasa, na kuna maradhi mengi ambayo hujitokeza wakati huu na mengine huwa na makali zaidi wakati huu kuliko nyakati zingine. Basi Nuru Abdulaziz ameangazia swala hilo.
Kuna hali na maradhi mbalimbali ambayo hukithiri zaidi katika msimu wa baridi. Magonjwa hayo hujitokeza kwa namna tofauti na angalabu huwa na dalili tofauti, haswa ikizingatiwa kuwa mengi huathiri mfumo wa kupumua.
Maradhi hayo ni kama ile homa ya kawaida mnajua, ambayo inakuja na watu wako na makamasi mengi, wanakohoa, wengine hata wanashindwa kupumua kwa sababu wanaweza kuwa walikuwa na ule ugonjwa tunaita wa asthma ama ugonjwa wa pumu.
Maradhi mengine ni kama vile nimonia, maumivu ya koo, mshtuko wa moyo, ngozi kukauka miongoni mwa mengine. Daktari Mwaniki anasema kila mtu anafaa kuhakikisha anajikinga vikamilifu kutokana na baridi.
Wakati wa baridi, kitu cha kwanza ukuwe umevalia nguo za ambazo zitafanya mwili wako uwe na joto. Hakikisha unakula vizuri, kuongeza ile inaitwa nguvu za kinga za mwili, kwa sababu wakati wa baridi unakuta watu wengi nguvu za zile za kinga za mwili zinapungua. Watu wasijifungie katika vyumba ama nyumba zao wakiwa wengi sana, na kunaweza kuwa mmoja wao ameathirika hapo hivyo. Bado ni mzuri madirisha bado yakuwa yamefunguliwa.
Kuna dalili ambazo hujitokeza mtu anapoathirika na maradhi hayo katika msimu wa kipupwe.
Wengine wanaona joto ya mwili inaongezeka, kuna unakuta wanaanza kutoa makamasi, wanaanza kukohoa, wengine hata pia wanaanza kusikia uchungu katika koo.
Dalili nyingine ni pamoja na maumivu ya kichwa, maumivu ya kifua, kichefuchefu, kutapika, tatizo la kupumua, uchovu, maumivu ya misuli au mwili.
Wewe mwenyewe usijaribu kujitibu kwa sababu labda kile kitu unachofanya unaweza fanya makosa ukifikiria unajua dawa ya kutibu ugonjwa huo.
Wanaoathirika zaidi wakati wa msimu wa baridi katika jamii ni wale ambao kinga yao ya mwili iko chini.
Watoto wa chini ya miaka 5 na pia wakongwe ambao katika miaka kutoka tuseme 60 kwenda juu ama 70 kwenda juu.
Maambukizi ya virusi vya korona vile vile yanaonekana kuongezeka katika msimu huu wa baridi.
Ugonjwa wa korona umekuja, hautibui si zile virusi za kawaida za homa. Kitu cha kwanza, ule ugonjwa unaingia, ukiingia katika mapafu unaanza kuharibu yale mapafu kwa njia ya juu sana. Inakuta mtu hata hawezi kupumua.
Nilizungumza na baadhi ya Wakenya kutaka kujua jinsi wanavyojikinga wakati huu wa msimu wa baridi.
Njia moja, ninavaa nguo, navaa t-shirt, navaa sweater, navaa jacket. Hiyo ni njia ya kwanza. Njia ya pili, nimeamua okay, nikisikia baridi kidogo naenda na kunywa kanusu ama nakunywa kinywaji.
Kwa watu wakule vizuri na wavae nguo zenye joto.
Nuru Abdulaziz, NTV.